Tunaokoa muda. Kiongozi wetu wa Texas Baba Kilozo Selemani, tunakuomba kwa mambo machache tu au kwa muda mfupi, heshima zako na ukaribia hapa mbele. Tunaomba wimbo mdogo baba akipita mbele. Unajua kuna methali ya Kibembe inakwambia mwana wa oo takyola kenyongo angaseke tale umanda. Mtoto mweye msinicheki, nina maana. DJ subiri, nina maana yangu mimi ya kuongea hivyo. Wanakwambia mwana wa oo takela kenyongo anganya keta shiomanda. Sasa leo ni siku ya wakina mama duniani. Jamani, bila baba kwa tungependeza? Wamama nahitaji masauti, bila wakina baba kutupa ile sapoti tungependeza au tungekuwa huku? Hata sisi wote tumeolewa. Mimi pia nimeolewa, japokuwa mume wangu ni Mnyabilu, lakini inabidi tupewe heshima zetu sisi watoto zenu wanawake. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo baba, sogea hapa mbele kaka yangu, kama baba yetu mlezi, kwa huduma zako. Asante na Mungu akubariki. Karibu.
Bamama oye! Akina mama oye!
Oye.
Akina mama oye!
Oye.
Nitazungumza machache sana, lakini kabla sijazungumza naomba nimkaribishe wangu. Karibu mama, karibu.
Piga kelele.
Yes. Huyu ni mama na nadhani atakuwa na neno fupi sana la kusema kwa ajili yenu, alafu nitazungumza kidogo tu. Ngoja nimpe kwanza nafasi. Karibu mama.
Wamama oye! Furaha ipo?
Ipo.
Hapana, sijasikia. Wamama mpo?
Tupo.
Yeah, mimi kwa upande wangu namshukuru Mungu sana kwa kunipatia nafasi kwanza ya kuweza kuwa jioni ya leo mahali hapa pamoja nanyi kama vile mama mwenyekiti wa Texas. Ninapenda kusema ya kwamba ninawashukuru sana tena sana kwa sababu sio jambo rahisi kuweza kukutanisha vichwa namna hivi kwa siku tu moja peke yake. Kwa kweli Mungu wa mbinguni ndiye atawabariki. Wamama oye!
Oye.
Yeah, msinishangae sana kwa sababu mara nyingi nikiongea wanasema haleluya ama Bwana asifiwe. Haleluya wamama. Yeah, hiyo ni kawaida kwa sababu wewe inakuja mara kwa mara. Wamama ninawapenda sana. Kama mnavyotuona hapa, ndiye mwenyekiti mkuu wa kamati ya Texas. Nikiwa kama mwenyekiti ninawakilisha kamati hiyo. Tunayo furaha kubwa sana. Kama mnavyotuona hapa ni kamati ya wamama Texas. Kama vile tunavyoshirikiana kwa pamoja, sisi wote ni kundi moja na sisi wote ni jamii moja. Wamama piga kwanza vigeregere nisikie. Asanteni sana. Kabla ya kurudi, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wageni wetu walio drive kutoka state mbalimbali, waliotoka huko Arizona, Tennessee na kwingine. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Wana Texas, hili ni jambo la kuigwa. Siku nyingine na wenyewe wanapoandaa sherehe yao tuwe tayari. Je, tutakuwa tayari kwenda? Iwe kwa ndege ama kudrive, madereva tuko hapa, tujitolee, tuige roho za wenzetu, tuige mifano. Tunaona tumependeza na wenyewe wamekuja kutuunga mkono. Kwa hiyo wanapokuwa na mambo yao wenyewe tuwe tayari kwenda. Asanteni sana wamama, nawapenda. Ya kamati yetu bado ni changa sana, tutafahamiana zaidi na mtatujua zaidi, na Mungu wetu awabariki. Kabla ya kusahau, naitwa Asifiwe Milongo, nimeolewa, nina zao 5, lakini Mungu alipenda wawili akawachukua, nimebaki na watatu. Na tena ninawakaribisha kwa mji huu. Mume wangu ndio mwenyekiti wa siri ya Houston, na tunawapenda sana na karibuni. Endeleeni kuenjoy na Mungu awabariki.
Asante mama. Naomba kabla ya kuendelea sana nitambulishe pia kamati yetu ya tuko na madesiri ambao tunafanya nao kazi. Naomba chapchapu vijana na tuchangamke hapa mbele ili tujitambulishe kwa haraka haraka kidogo, kwa haraka haraka. Popote ambapo upo naomba tafadhali uje mbele. Makanaki, kiongozi kutoka Fort Worth, kama upo ndani hapa tafadhali. Asante. Yeah, nafikiri wengine mmeshawaona walikuwa wanacheza hapa. Msishangae kuona wengine ni vijana vijana sana, lakini hawa wanachapa kazi. Naomba nianze na katibu.
Asante sana kiongozi. Wamama oye!
Oye.
Wamama juu!
Juu zaidi.
Asante sana. Mimi naitwa Dunia Yokolo na mimi ni sekretari wa kamati kuu ya Wagondo Houston. Tunaomba kuwakaribisha ndugu jamaa na marafiki waliotoka state mbalimbali na kuja kushiriki nasi hapa. Kiongozi wangu hayupo lakini nimemwakilisha. Napenda kuwatia roho baridi kwamba muburudike bila wasiwasi. Houston ni mji wa upendo, na kama gisi mnaona sherehe toka imeanza ni upendo na furaha. Kwa hiyo burudikeni kwa furaha na mtakapomaliza twende nyumbani na furaha. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Mama oye! Wakina mama oye!
Oye. Oye.
Mna furaha?
Ipo.
Ya, na sisi tuna furaha sana, maana kukutanisha watu kama hawa ni jambo, kwa hiyo ni jambo nzuri na rahisi sana. Kwa hiyo labda tu kwamba nijitambulishe kwa jina. Mimi naitwa kwa jina la Lubabanya kama Desiri wa Dallas. Kwa hiyo mkiona Dallas, aidha mkisikia Dallas, mjue kwamba mimi ndo Desiri wake wa Dallas. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona watu kama kuigwa kabisa, na tuna mawazo, tuendelee na mawazo kama haya sana kurekebisha za kuendeleza amani. Unajua kwamba amani inaanza kidogo kidogo, na pale hapo tunashirikiana kwa pamoja ndo tunaleta amani. Tusipokuwa na ushirikiano na asante.
Asante.
Wamama oye!
Oye.
Wamama oye! Kwa jina naitwa Patient Aigle Royal, le boss de tous les boss. Ya mimi ndo Desiri wa Austin. Nimefurahi sana kujumuika hapa na nyinyi pamoja, na muendelee hivyo, na pia wageni wetu tumewashukuru sana kwa kuwa hapa. Yaani nimefurahi sana tena sana. Je, wababa nasi vipi? Wababa tupo? Naona tupo kabisa. Wababa tupo?
Wababa wapo.
Nasi tunaonaje tufanye kitu kama hichi nasi siku moja? Mnaonaje? Nitatia pesa mimi. Yeah, mnaonaje sasa? Kwa hiyo nimeshukuru sana kuwa hapa pamoja na Mungu awabariki.
Happy Father's Day.
Wamama oye!
Oye.
Jamaa wengine wanajibia kama vile hawataki. Kukutana hivi sio rahisi. Tutafanya hivi baada ya miaka kadhaa tena huko. Kwa hiyo watu wakikutana hivi inaweka sura nyingine mpya ya miaka na miaka kama 5 6 ambayo tutakutana.
Ndio.
Labda utakuwa leo lakini kesho sherehe nyingine hautakuwepo. Mimi ni Houston, mimi ndo nachunga mali za hapa. Houston oye!
Oye.
Wamama oye!
Oye.
Wamama oye!
Oye. Wamama itikeni leo ni siku yenu.
Hebu kwanza mjipongeze kwa makofi namna hii. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Upo.
Yes, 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 yes. Inapendeza, ipendezi? Na mnameremeta kweli.
Inapendeza.
Acha tuwapende.
Asante.
Maana ndivyo mlivyo. Kwa majina yangu naitwa Mfaume mwana wa Lawi.
Asante kama kawaida.
Karibu.
Mimi ndo mume wa Tantine, mama au mwenyekiti wa wamama pale Abilene.
Ndio.
Upande wa kamati ya wazee wa pale Abilene, mimi ndo ninayetunza pesa za Emo ya Mbondo Abilene, Texas. Nimeshukuru sana kufika mahali hapa, japokuwa tuna timu kubwa, ila kamati wengine waliobaki pale wamesema nikifika hapa nifikishe salamu zao, naomba mzipokee.
Ndio.
Na wamesema kwamba hata pia Abilene msisahau. Karibuni sana Abilene.
Asante.
Asante. Hawa ndio viongozi tunaofanya nao kazi. Asanteni sana, mnaweza mkakaa. Kwa haraka tu nizungumze maneno mawili au matatu. Jambo la kwanza, hapa mlipofika ndio Texas. Kwa wale ambao ni wageni ambao hawajui, hii ndiyo Texas ambayo ina watu wenye sura nzuri, wanaopendeza, waungwana, wastaarabu, watu wenye kujaa upendo na furaha.
Ndio. Texas.
Wamama oye!
Oye.
Binafsi nina kila sababu ya kusema kwa ajili ya huyu mama.
Asante.
Amekuwa ni baraka sana kwetu, maana jamani, mtu akifanya vizuri asifiwe. Yeah. Tusisubiri mtu akiwa kaburini tuashianja mwana wetu ono abile moto abino ono abile mweta bino na ono watende. Lakini mtu akifanya vizuri asifiwe. Mimi nina kila sababu ya kumpongeza mama. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri unayofanya.
Asante.
Ninajua wapo wengine ambao wana vitu vizuri vya kufanya lakini hawajitokezi. Yaani wanakaa tu ni maneno maneno mitaani, washimona, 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 washimona. Sasa
Tupe. Uko juu.
hiyo haitatusaidia kitu. Kitu kikubwa ni kushikamana ili tufocus, twende mbele.
Ndio.
Tuchukue tofauti zetu zote kama binadamu. Bana ba ema itenjana tiechana
Tiechana.
tiechana twatenjana kidogo longa twaya vile twaya, lakini kuna wengine basi lanta koshilao kidogo. Aya, jambo la pili ni kwamba sherehe hii imetusaidia na imetufundisha vitu vingi.
Hey.
Nizungumze kwa wageni waliotoka state mbalimbali. Jamani, tunawapenda, pelekeni salamu zetu huko kwamba tumefika Texas. Huko kuna watu maarufu na wafahamu, akina KK, akina wengine na wafahamu. Mpeleke salamu zetu huko. Na sisi jamani tulioko hapa, hebu tushikamane.
Ndio.
Tubundane mama. Tubundane. Tushikamane. Maneno hayatatusaidia kitu.
Ndio.
Ndio maana tunashindwa kuendelea kwa sababu ya tuvitu tudogo tudogo.
Nabede uwe.
Tuwe na muda mzuri wa kushikamana. Hivi nikiwaangalia kwenye mioyo yenu hapa, ole wange wale na byabi no mitema, viroho viko hivi.
Tupo. Asua.
Kwa nini? Huu ni wakati wa kusema ni lazima tusogee wapi? Mbele. Na tukiona mtu ana moshi unatoka kwamba atusogeze mbele, tushirikiane na huyo mtu ili tufanye vitu vya maendeleo. Tutabakia tu ni maneno, tunashindwa kusogea mbele. Ninawaomba akina mama, kamati ya Texas, mimi nimechaguliwa ni mwaka huu. Bado ni mgeni, lakini ninaamini kwamba tutafanya mambo makubwa Texas na ulimwengu utashangaa.
Asante.
Kwa sababu
Wako hapo. Tuambie.
hapa kuna kitu.
Ndio.
Hapa pako vizuri.
Ndio.
Pako vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru Sana ndugu zangu, na tuna mzee wetu kule, japo nitaka kumsahau kidogo.
Ika kabele.
Baba mzee wetu, unajua tusisahau tulikotoka. Wako watu ambao wametufikisha hapa tulipofika. Najua ana nafasi yake ya kuzungumuza, lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitamsalimia tu na ainuke. Chakubuta mzee wangu, hebu inuka, inuka. Yes, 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 yes.
Piga kelele, piga kelele.
Kuna mzee wangu mwingine anaitwa Ibrahim Kashindi, ndiye mume wa mtunza hazina wa timu ya wamama hapa. Yule alikuwa ni Desiri wakati ambapo na mimi nilikuwa ni Desiri. Tena yule ni baba mkwe jamani, lakini kipindi hicho tulikuwa marafiki. Naomba asimame alipo pia.
Yeah.
Asante. Basi niwashukuru ninyi wote watu wa Texas, Mungu awabariki sana. Kwa kweli kama ukifika wakati wa kucheza, tucheze, tufurahi, ili pia tunapoondoka hapa jamani, muda ukifika wa kuondoka, tuko na wageni hao, tusiwaache hivi hivi. Tuwasalimie, tuwapokee, maana wengine wanafanyaga sherehe ikiisha hapa nusu ya bwana mmeshindi lina vino.
Asante.
Ni lazima tuhakikishe kila kitu tumemaliza. Asanteni sana.
Asanteni.